Ya kwanza ni kuwaelimisha wananchi. Huwa tuna kila mwaka na part ya actually ya hii TRC wiki vile vile ni kuwaelimisha wananchi kuona kwamba hii reli ni yakwao. Unajua reli tumepita mikoa 16. Huwezi ukasema ukaweka maaskari sehemu zote. Lakini wananchi, imepita sehemu za wananchi, imepita mikoani, imepita wilayani, imepita kwenye vijiji. Kwa wananchi ndio watu wa kwanza, walinzi wa reli. Na hii tunalizungumza sana. Unajua tunapozungumza kwa mfano sasa hivi tumetumia zaidi ya trilioni 14.7 kwenye reli hii na tukienda kumaliza vile kipande kidogo kilichobaki cha kilomita 160 tutazungumzia zaidi ya trilioni 17. Hizi ni pesa zao wananchi. Wewe unakatwa kwenye mshahara wako, kwenye pay as you earn, hiyo ndio inaenda kule. Mwananchi unapoenda kununua kitu, unaenda kununua sukari, unaenda kununua chumvi, pesa ile unaenda kulipia ndio inaenda kujenga reli. Kwa hiyo hii ni reli yako. Na tuna design reli ya miaka zaidi ya 100. Kwa hiyo sio kizazi hiki kinachokuja. Kwa wananchi kuona kwamba hii kitu inawahusu na impact itakayokuwa itaenda mpaka kwa wananchi. Kwa hiyo kuiona hivyo, lakini cha pili vile vile na sisi tunashirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ya kiulinzi, nazungumzia vyombo vya kiusalama ndani ya nchi vyote kuelekeza katika infrastructure ya ulinzi wake. Tuna technology vile vile, kuna sehemu tunaweka CCTV, kuna sehemu ujenzi wako ulivyojengwa sio kama hii ya zamani ambayo tumekuta ya colony, kwamba hata kufungua chuma inakuwa sio kitu ambacho is almost impossible. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumetumia technology kwa maana ya designing kuhakikisha kwamba ina dita watu ambao wanaweza kaleta uharibifu, waweza kufungua yale mataaluma, hawawezi kufanya hicho kitu tena. Lakini bado lazima kwa upande wa physical sasa tutakuwa na ulinzi ambao tutakuwa tuna na patrol, zitakuwa patrol. Ndio maana tunatengeneza barabara. Ukipita sasa hivi kuna barabara ambayo tunajenga pembeni mwa reli yetu ambayo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kupatrol.